Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kwamba akitoa video na yeye atoe. Akisema kwa akienda Marekani na anaenda, akienda Mbagala na yeye amekwenda, akienda airport anaenda kulia airport. Sasa hivi Diamond akichapa na yeye achape. Tuone kama hajaishiwa hela. Ataanza kushutiwa na ule kameramani wake wa stejini. Ataachana na madirector. Unafahamu masiala na hela ni. Diamond ana mzigo yeye. Subiri muone mkaangalie E4, uzinduzi wa 4 muone EP ambayo ni bora tangu Tanzania imeumbwa, haijawahi kutokea. Tangu enzi za kina wale wazee wa zamani wakiwa kina nani? Wakina Dr. Remmy Ongala, kila kitu, hakuna mziki walioimba more than this 4. Hii pia 4 inaifunga Tanzania na tunaanzia hapa kuelekea mbele. That enough. Silete majungu hapa.
Baba Levo, elimu yako unasemaga wewe ni darasa la saba, lakini naona kwenye Hello unapiga Kiingereza, hata penyewe unapiga Kiingereza safi, vipi kwa Kiingereza kidogo?
Yeah. Mimi ni msomi ambaye nimesoma kwa Bluetooth. Nimesoma kwa Bluetooth. Kwa hiyo tulia mdogo wangu, lugha hapa imelala. Mikataba yote na saini ni ya Kiingereza. Ukiangalia mkataba wangu huu hapa ni lugha tupu. Au sio bwana? So that is inamaanisha kwamba lazima wewe unajua kama kitu unachokisaini.
Tunarudisha Kijerumani sasa.
Sasa hivi nataka nichape Kijerumani, mama ashasema nipeleka Ujerumani soon. Mtaniona niko pale nimekula makoti ya barafu.
Ja, ich denke, er muss Deutsch sprechen, oder?
Yeah.
Ja.
Sasa nyewe hamjaelewa tunasikiliza mimi.
Ja.
Kama ameniambia yeye anaenda Ujerumani baada ya siku chache, mimi ndo nafuata Ujerumani.
Ja. What I said, you have to speak Germany, and then yeah, it's possible you can come to Germany.
Yes.
Yeah, we thought bila kuongea.
Kama tulivyoongea tangu mwanzo, nadhani kilichotokea ndo hichi. Tuna saini, tunamshukuru sana, mimi niseme namshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye ameni brand mpaka nimekuwa katika level hii. Au sababu napata biashara zingine tofauti. This time hakuna haja ya kumpigia simu Diamond, naomba 30,000, naomba 500,000, naomba milioni, naomba milioni 2. Yeye alichokifanya amenitengenezea jina na hela nitazichukua kutoka kwa Glory, nitachukua kutoka kwa watu wengine. Hapa tunao pia Stanbic wako hapa. Stanbic Bank wako hapa ambao wao wanahusika katika masuala ya malipo. Malipo. Kwa hiyo nani cheki, mna cheki au mnanipa ni kesh? Mkinilipa kesho wakawahi kunikaba.
Labda tunavyoendelea kusign cheki, anaweza kaendelea kuongea kwa Stanbic Bank ya kwa sababu malipo tunaenda kuyafanya pale benki.
Wastani
Karibu. Asante sana.
katika misingi ambayo kama mastaa. Diamond ana wanasheria zaidi ya 13. Diamond ana wanasheria zaidi ya 13. Mimi ninaye mmoja mwenye uwezo wa wao 13. Wanipeleke mahakamani watapambana naye.
Endelea kuongea na Stanbic Bank.
Yoyote. Wakubwa ambao wamenifollow kwenye page atakuwa anaona vile tunavyoposti product mpya kutoka Jiglo Product na Jiglo Pambakali. Na washauri wasanii kama alivyosema boss wangu, msanii kina Shilole na sijui wakina Gigimane, wakina nani, njooni hapa mpate vitu ambavyo ni original. Au sio bana? Original ambavyo vimetoka Ujerumani straight up to hapa. Umeona bana? Tuachane na haya mambo mafeki feki, unguo ambao ukicheza tu stejini ukiinama vibaya imechanika, ni aibu kubwa. Yes. Kitu pekee ninachomshauri Mwijaku, nadhani imefika muda mwafaka wa kuwaambia Watanzania ukweli na kuacha kuchukua tu fedha sehemu unatangaza hata kama kitu ni cha uongo. Tumeshafanya hiyo kazi sana kutangaza vitu ambavyo wewe mwenyewe unaona aibu baadaye, unaona mbona huyu kanunua hii t-shirt ni siku tatu imeisha. Umeona bana? So ni muda wa kutangaza vitu original. Aje hapa Jiglo na mke wake, nitampa ofa mimi kama ambassador, aje na mke wake wafanye shopping kidogo, wapate nguo mbili tatu hapa Jiglo, alafu ataenda kupambanisha na nguo ambazo ananunuaga huko ma fake fake original. Original fake, unaijua hiyo? Huko mafekero.
Wewe unatuhakikishia vipi? Kumekuwa na stori nyingi sana za wasanii kupiga promo kama ile kwamba Ukiwa baada ya wiki anashushiwa, yale mali yake inaweza kusaidia kulipa.
Yes. Ndio maana umeona tunafanya kazi hii tukiwa na wanasheria. Hatufanyi vitu kama utoto utoto tu.
Utoto tumeufanya sana, si tumekumbuka nyie, siwezi kumtaja jina. Yupo muuza nguo mmoja alikuwa anatusafirisha, tunaenda huku, tunaunga, anafungua maduka yake na kila kitu. Au sio bana? Tulikuwa tunafanya utoto kwa sababu tulikuwa hatuingii in deep kujua ni kweli huyu jamaa ameleta vitu original au ni fake. Au sio bana? Baadaye unakuja kugundua watu wakishavaa siku mbili wanaanza kukulalamikia wewe ulianza kutangaza kwamba njooni mnunue hivyo vitu. Lakini tumekaa na Glory tumeona vitu vilivyo, hata nyie mkipita mtaona kuanzia leo, kesho, kesho kutwa mtondogo vitakuwa vimepangwa vitu vipya hapa, mtaona na mtakubaliana na mimi kwamba vitu vilivyomo humu ndani ni original na hakuna fake. Umeona bana? Yes. Kwa ndio maana tunafanya vitu mbele ya wanasheria. Kwa kama akibadilisha, akija kubadilisha Jiglo, akabadilisha kutoka Ujerumani akaanza kuleta vya China, hapo sasa kwa mimi siwezi kuendelea kuwa ambassador wake. Umeona bana, kwa sababu makubaliano yetu mimi na yeye ni kutangaza vitu kutoka Ujerumani. Ndio maana inaitwa Jiglo, yani maana ni German Glory Product. Kwa sababu yeye anaitwa ni Glory, tajiri. Na najua waandishi wa habari wazao kumendea mendea. Ni tajiri na akaagi hapa, baada ya wiki atakuwa hayupo. Ya? Mkataba sio wa miaka mingapi ndugu yangu. Tuna lazima uwezi kusaini mkataba wa miaka 20 ni Zuchu. Unasaini mkataba wa muda mfupi, unaangalia mtu ambaye umeingia naye mkataba ni namna gani ambavyo ataendesha hiyo biashara. Baadaye ukigundua kwamba ni mtu anafanya biashara vizuri, hana fake, hana nini, unaweza ukafanya naye mkataba mkubwa. Lakini kwa sababu ndo tunaanza, so tumefanya mkataba wa muda mfupi usiopungua mwaka mmoja.
Tumeona utaratibu wa wasanii huwa wanakodisha nguo. Vipi kwa upande wa Jiglo hapo? Huo utaratibu upo kwa ajili ya kuchukua nguo na kwenda kushutia labda pengine wanaingia location kwa ajili ya kupiga picha hapo upo?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Sisi tunauza nguo bei ya chini sana. Hamna haja ya msanii kuja kukodisha nguo avae arudishe hapa. Sisi tunauza bei ya chini. Akija msanii tukiona ni msanii ambaye ana nguvu kwenye jamii na wimbo wake una nguvu kwenye jamii, sisi tuna uwezo wa kuweza kumsupport pia. Akanunua kidogo, lakini tukampa zingine kwa ajili ya kumsupport, kwa ajili ya kwenda kushutia. Umeona bana? Akimaliza kushuti hizo nguo ni zake, anavaa nguo za Ujerumani. Watoto wangu sasa hivi ni German kids. Ni tunajishindilia manguo ya Ujerumani, maviatu ya Ujerumani, kila kitu also bana. That is. Kwa hiyo kwa wasanii wakubwa na wasanii wadogo, pale ambapo unataka kushuti video yako, unataka kufanya kazi yako, tutaangalia nguvu yako ulionao kwenye jamii, lakini pia tutaangalia wimbo uliotengeneza na tutaona namna ya kuweza kukusupport. Nitamshawishi bosi wangu Glory kuona namna ya kuweza kupush. Lakini kusema wasanii wavae warudishe tena humu, hiyo hapana. Au sio bana? Hii amevaa mzungu imetosha.
Yanatosha.
Amevaa mzungu inatosha. Yeah, that is.
Umeongelea mabati ya kuvaa.
Yes.
Umeongelea swala la mabati ya kuvaa mabati.
Original na fake, sio mabati, original na fake.
Hela kidogo tu ile cheni ya Platnumz.
Naam.
Ile cheni ambayo ulivaa na Diamond Platnumz kwenye
Sijakuelewa.
kuna cheni ambayo ulinunuliwa na Diamond.
Diamond alinunulia cheni ya more than milioni 16. Tukienda kwenye 4 utaona kule tunapiga vitu vya WCB. Hapa nikiwa kama mimi Baba Levo navaa vitu vyangu original vya kwangu. Tukiwa kwenye kazi ya WCB navaa vitu vya WCB. That is. So cheni hiyo hiyo kanisani, cheni hiyo hiyo msikitini, kesi cheni hiyo hiyo kwenye kwa Glory, cheni hiyo hiyo kwenye show. Twende kule kwenye 4 tutakutana na vitu ambavyo ni OG zaidi. That is. Yes. Sijui kama
Baba Levo, hapa kuna nguo kwa sababu natoka Ujerumani, watu wakuja nguo. Naona nguo zako nyembamba. Sasa kama rafiki zako kama Shilole hapo namkaribishaje?
tunao Wajerumani wanene. Tunao Wajerumani wanene. Ukitembea humu ndani utaona wapo Wajerumani wanene, mara msecho anaingia mara mbili, au sio bwana? Kwa vipo, tunazo nguo za kila aina. Tuna nguo za watu wembamba sana. Tuna nguo za watu wembamba kawaida, tuna nguo za watu ambao wako size ya kati, tuna nguo za watu wanene na tunazo nguo za watu wanene sana, na tunazo nguo za watoto. Hata watoto tunazo nguo za watoto wembamba, watoto wanene na vile vibonge, vyote vipo. Hakuna kitu ambacho utakosa hapa. Vitu vyote vilivyopo Ujerumani tunavileta hapa na Watanzania waweze kuvaa. That is.
Baba Levo, kusaini mkataba hapa.
Yes. Tumpe kama akague mwanasheria wangu.
Mwanasheria kague.
Lazima mwanasheria aangalie, sio chaka.